Tunakutana na Hamisa Mobetto leo hii, tumekuja zetu huku Tandika na ana habari njema kwa wewe shabiki wake, lakini pia mtu ambaye umefuatilia maisha yake yote ya masuala ya mitindo na vitu vingine. So kuna habari njema kutoka Tandika. Mambo vipi Hamisa?
Poa.
Uko fresh wewe?
Niko salama kabisa.
Ni ngumu sana kumkuta Hamisa Mobetto amevaa hivi afu anazungumza na waandishi wa habari. Tumezoea tukimwona Hamisa akituita basi kuna namna fulani, kama sio suti basi ni vazi fulani hivi, so official fulani hivi. Why leo tumeitwa huku Tandika, lakini pia muonekano wako pia uliovaa?
Kwa sababu huwaga naendana na maudhui, naamini hivyo. Kwa hiyo ikitokea siku nyingine nikawaita kwenye jambo ambalo natakiwa kuvaa vingine, basi utanikuta nimevaa hivyo.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwanza Hamisa, hongera sana. Leo by the way tumeona kwenye mitandao yako ya kijamii umeposti kwamba umefungua duka jipya kutoka hapa Tandika, si ndio?
Yes.
Hongera sana. Hebu kwanza tuambie kwa nini imekuwa Tandika, labda isiwe sehemu nyingine? Tunafahamu pia main branch ya Mobetto Style iko Makumbusho, si ndio? Kwa nini imekuwa ni Tandika tofauti na sehemu zingine, labda Makumbusho au somewhere kawaida?
Yes. Kwanza kabisa duka la Makumbusho liko pale pale. Kwa hiyo hii sasa hivi nimeongeza tu branch nyingine na nimeleta Tandika kwa sababu mimi nauza magauni kama haya nilovaa, na pia biashara yangu kubwa nyingine ni vitambaa, na huwa nauza jumla pamoja na rejareja. Kwa hiyo nimewaleta Tandika kwa sababu nina wateja wengi sana ambao wanaishi maeneo ya Tandika, tuseme Temeke kiujumla, let's say Mbagala, Tandika, kule Kijichi na vitu na sehemu nyingine Temeke kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuwafikia karibu na mimi mimi kwangu Tandika ninapafahamu kwa sababu mimi nimesoma huku. Yaani nimesoma huku, nimesoma hapo mbele tu hapo Tandika Sekondari. Kwa hiyo nikasema okay, ni muda mrefu sana nilikuwa nafikiria kwanza kufungua huku duka. Lakini sasa hivi ndio nimeona ni muda sahihi, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yes.
Sawa. Najua mfanya biashara yoyote akienda kufanya biashara somewhere lazima afanye research kidogo. Kwa wewe unajua umekuja, umefanya research kule mazingira haya kwamba biashara hii iko hivi na hivi na hivi.
Yes, nimefanya research kama nilivyokuambia mimi nimesoma huku. Kwa hiyo ni huku mimi napafahamu na pia nina wateja wengi sana. Yaani kuna wateja wangu wengi walikuwa wanatoka huku Tandika wanakuja Makumbusho na wanasema ni Hamisa, huku ni mbali, yani huku ni mbali, sisi wengine kufika tufikirie na sisi Tandika. Kwa hiyo nikasema okay, nadhani sasa hivi ni muda sahihi. Yes, kwa hiyo I did my research na ndio maana niko katika hili jengo la Tandika Plaza kwa sababu kama mmeingia hapo chini mmeona kwamba majority ya biashara inayofanyika katika jengo hili ni vitambaa na kuna movement kubwa.
Sawa.
Yes.
Lakini pia nataka nifahamu, mwingine anaweza kawa anauoga kusema sawa ni vitambaa viola pengine vipo na nini, lakini kwa sababu ni Hamisa Mobetto pengine tutatoa experience bei kubwa kuliko mazingira yaliyopo hapa Tandika. Bei ya bidhaa za Tandika inaenda sawa na bei za bidhaa zilizopo kule na zina range vipi?
Yes, bei ni bei ya Kitanzania kabisa, ni bei ya Mtanzania na ni bei ambayo naamini Mtanzania yote anaweza ku afford. Na hata wakati nina duka moja tu kule Makumbusho, bei pia zilikuwa very affordable pamoja na duka kuwa maeneo yale. Na bei zangu hapa zinaanzia kwa mita kwa kitambaa kwa mita 3500 mpaka 8000. Yaani kitambaa ghali kuliko vyote hapa ni 8000. Na kama kitambaa hichi nilichovaa hapa leo mmenikuta nimevaa, hichi ni 3500 kwa mita, ambapo hapa kwa mita 3 napata kwa 10,000 tu.
Okay.
Kwa hiyo na nguo zangu zote hapa zinaanzia 30,000 mwisho nadhani 40. Kwa hiyo ni bei ambayo ni very affordable. Na kama mtu akikosa nguo atanunua kitambaa. Na nimeweka hivyo kwa sababu kuna watu wengine, kuna wateja wengine wanakuwa wamependa kitambaa lakini nguo iliyokuwepo labda wanataka kushona mshono mwingine. Kwa hiyo nimewapa kwamba ukitaka kitambaa utapata na ukitaka nguo pia utapata.
Okay, Hamisa, unaamini sana kwenye biashara ya mambo ya mavazi na si biashara zingine, kwa nini?
Yes. Yes. Hapana, naamini katika baadhi ya biashara. Ukitoa hii biashara kuna biashara yangu nyingine naifanya ila muijui. Huko mbele inshallah mtakuja kuifahamu. Kwa hiyo naamini katika biashara, lakini kila mtu anafanya biashara ili apate unafuu katika maisha. Sasa naamini. Kwa hiyo mimi hii kwangu mimi inanipa unafuu. Yes.
Una maintain vipi hii? Una duka Makumbusho, lakini pia same time una duka leo official unafungua Mobetto Style hapa na Tandika.
Tandika.
Then kuna vitu vingi sana ambavyo pia Hamisa unavifanya. Ya ratiba ikoje kwako? Kwa sababu unajua sometimes pia wateja wako wanatamani pia kumkuta Hamisa hapa Tandika.
Yes, sasa hivi muda mwingi sana nitakuwa katika hili duka langu hapa Tandika kwa sababu ni duka ambalo ni jipya na watu wanabidi wanikute hapa. Kwa hiyo sasa hivi mteja wangu wateja zangu watanikuta hapa. Na kuhusu ratiba zangu, I've said this so many times, yani mimi vitu vyangu huwa napanga kabla, yani napanga muda mrefu sana nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona hichi hapa kimepangwa zaidi ya miezi 5. Yes. Kwa hiyo yani kwanza hili duka nilikuwa natakiwa kufungua kama miezi 2 iliyopita, lakini muda ukawa ratiba bado hazijakaa kama ninavyotaka. Yes.
Hamisa, tumekuwa tukizoea kuona mastaa wanapojaribu kuchagua aina za biashara za kufanya. Huwa wanafanya biashara fulani hivi, tunazungumzia milioni, tunazungumzia 500,000, 100,000, laki ngapi. Lakini nikiangalia series ya biashara zako ambazo unazitambulisha ni biashara ambazo zinamgusa mtu wa chini sana. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye soko hasa kwenye nyinyi mastaa, ukiangalia brand yako unasema jamani, Hamisa anauza kitambaa cha 3500 jamani, kweli? Wengine pengine inawafanya asifanye hizi biashara ndogo ndogo. Unaongea nini pia na mastaa wenzako ambao pengine wanatamani kuja kuwa mpaka na mitaji labda milioni 100 ndio waweze kufanya biashara hizo ambazo ni expensive zaidi?
Kusema kweli mimi napenda huwa kujiongelea mimi mwenyewe kwa sababu naamini kitu gani kina work vizuri na mimi. Kwa kila mtu ana decisions, ana choices za maisha yake mwenyewe binafsi, na nadhani kila mtu anafanya ambacho anakiona yeye kiko bora katika upande wake. Kwa hiyo mimi hichi kwangu ndo nakiona sahihi, ndo naona kinachonifaa. Na mimi kwa sababu kwenye biashara yangu hii ya nguo na vitambaa, mimi napenda sana kupendeza maisha yangu yote. Yaani maisha yangu yote napenda sana kupendeza. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kumfanya mwanamke ajisikie vizuri, apendeze kwa bei ambayo ni affordable, kwa nini nisifanye hivyo?
Wengine wanasema kwamba Hamisa pengine kwa sababu ya maisha ambayo amepitia, maisha fulani kama uswahili fulani hivi, unajua, kwa kuna muda nakumbuka sehemu ambayo ametokea kujaribu kidogo nao waonekane kama yeye, waaminishwe kwamba hata wale wanaong'aa huko juu wanaweza kuvaa, wanavaa vitu vile vile ambavyo pengine sisi tunavaa. Ni kweli background yako kwa namna moja ama nyingine imekutengeneza kuwa Hamisa huyu wa sasa kwenye ulimwengu wa biashara?
Naweza nikasema kwamba what can I say? Naweza nikasema kwamba kama nilivyosema hapo awali, mimi napenda mwanamke apendeze. Mimi napenda kupendeza. Hata katika wakati ambao nilikuwa sijafika hapa nilipo, bado nilikuwa napendeza. Yaani nilikuwa napendeza, yani wallet yangu iliyokuwa, pesa iliyokuwepo kwenye pochi kwa kipindi hicho na muonekano vilikuwa haviendani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kumpa tabasamu mwanamke na kufanya ajisikie vizuri, nitafanya katika uwezo wangu.
Okay.
Yes.
Sawa, umefungua duka lingine hapa Tandika. Tutarajie kufungua branch nyingine sehemu nyingine tofauti na hapa, matawi mengine ya Mobetto Style?
Kila kitu ni hatua, na mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea kama kitu hakijatendeka. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amekipanga kitakuwa, basi mtakiona na nitawaalika ndugu zangu ni waandishi wa habari mje.
Okay, sawa.
Zile za watoto uliamua kuziachana nazo?
Yes, kwa sasa nilifunga.